Mimi ni Mrumi.
Wewe ni Mrumi.
Mimi ni Mrumi. Sawa, nimeelewa.
Unafuata Warumi.
Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu wewe?
Sielewi ndani ya Uislamu kwa sababu mimi ni Mroma, mambo ya Uislamu sijawahi ingia ndani.
Watu wakakuja kwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu wapendwa watazamaji. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, karibuni sana. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi pamoja na rehma zake na baraka zake. Kwa wale wasionijua, mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na wale wanaonijua wengi wananijua kwa sababu ya harakati za dawa za kulingania ama za kuwaita wasiokuwa Waislamu katika dini ya Uislamu. Alhamdulillah, siku ya leo nimepata ugeni kwenye studio yetu kidogo, ugeni wa ndugu yangu Athman Abbas. Yeye ni mhadhiri, ni mwalimu wa dini, ametutangulia kwenye mambo ya dawa, na mimi husema upande mwingine pia na mimi nimemtangulia kwenye mfumo wa dawa mitaani. Tuliozoea kwenye mihadhara. Mashallah, tumejifunza mengi kwao na pia tukafikia hapo tulipofikia. Karibu sana ndugu yangu, wasalimia watazamaji.
Naam. Mashallah, shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibuni sana katika channel zetu, channel ambayo kwamba mnaipenda, channel ambayo kwamba mnazifuatilia, ikiwa ni channel ya Straight Path Dawah na vile vile channel ya Abbas Online TV. Ikiwa leo ni siku ambayo kwamba nimefanya kidogo ziara kumtembelea ndugu yetu Sheikh Ramadhan Kuria bin Kaguo ambaye ni maarufu sana, tunamuona katika viwanja vya dawa na ni kweli mihadhara tulizoea tangu kitambo ilikuwa mihadhara za kawaida, lakini mihadhara dawa mitaani hii kweli tumekopi ama tumeichukua mfumo huo kutoka kwao, na ni vizuri kwamba tunapokuwa kila mara tunapata zile ujuzi zaidi tofauti tofauti, na ni vizuri kuchukuana nao, na mfumo huu wa dawa mitaani ni mzuri, nimeipenda, naendelea nayo pamoja na mihadhara. Kwa hivyo tumefanya leo kumfanyia ziara kidogo, kwa sababu ni muda mrefu ambayo Sheikh Ramadhan Kuria hayuko katika viwanja, na nafikiri alikuwa ashawaambia sababu ni kwamba ni ugonjwa, na ndugu yako ukimwona na maradhi ni vizuri pia kumtembelea, hasa tunapokuwa tunafanya kazi pamoja, ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hii ndio sababu niko hapa kumtembelea nyumbani, nione namna hali inavyoendelea, na vile vile tupate vile vile kumfanyia dua kwa wingi, na vile vile kupata kumpatia nguvu, maanake ni mtihani. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama maradhi. Maradhi ukiwa nayo ni mtihani mzito sana, na naelewa ile situation ambaye saizi yuko ndani sio mchezo. Kwa hivyo inshallah tutazidi vile vile kukuwa na mengi ya kuzungumza. Nampatia kidogo nafasi, alafu vile vile tutakuja kurudi kuzungumza zungumza zaidi.
Naam, shukran sana kwa utambulisho huo. Kwa muda mfupi sana, hatuzungumzi sana, maana tumekuja pia kusalimia wafuatiliaji wetu, maana tukinyamaza tena wanashangaa tumeenda wapi.
Naam. Naam.
Kwanza niseme tu inatakiwa tuendelee kusupport hizi channel. Kama huja subscribe hapo kwenye Straight Path Dawah usubscribe, na kama huja subscribe pale kwenye Abbas Online TV pia fanya hima usubscribe.
Hii inatuwezesha sisi kufikia watu wengi sana, kwa sababu mitandao ina tabia, unapokuwa unatazama sana mtandao fulani, wanakuletea mitandao mingine yenye content kama zile. Kwa hivyo ukiangalia sana Straight Path Dawah, huenda video Straight Path Dawah ikiisha, unapata ya Abbas Online ama ya wengine ambao wanafanya kazi kama hizi.
Naam. Naam. Exactly. Ni kweli.
Kwa hivyo na watu wanapo subscribe kwa wingi, vile vile marafiki zao wanao huwa YouTube ina tabia ya kuwafikishia. Wewe unatazama rafiki yako naye itabidi naye aletewe jumbe kama hizo inshallah.
Kama hiyo.
Kwa hivyo sio vibaya, na utakuwa pia umechangia katika kufikisha dawa.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea na matibabu na kwanza niwashukuru nyote ambao mmekuwa mkinipigia simu, kunitumia message. Nashukuru kwa kunijali. Na sisi hapa tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde, awahifadhi na awalipeni jana. Sote Mwenyezi Mungu atulipe jana.
Amin, amin.
Tukutane huko na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu aponye wote wenye maradhi na wafanyiwe pesi ili waweze kupita salama katika mtihani huo.
Amin. Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu atusamehe katika makosa yetu.
Naam. Amin.
Inshallah tunasema amin.
Amin, amin.
Basi hapa niko na ndugu yangu, hatujakuja kupiga mada, lakini inshallah baada ya hapa mimi nitawekea kipande kidogo cha dawa ambacho niliwahi kukifanya sehemu lakini sikukiweka kutokana kwamba kilikuwa na changamoto ya sauti, lakini najua kipande kidogo utaweza pia kunufaika nacho inshallah.
Ndio, ndio.
Mpendwa mtazamaji, hii channel ama hizi channel huwa hatubagui, hatuchagui, hatulengi tu Waislamu. Najua imamu anaposimama kwenye mimbar huwa anahutubia Waislamu, lakini sisi tunaposimama kwenye viwanja hivi ama viwanja, hatuongei na Waislamu tu au Wakristo peke yao, tunaongea na watu wote, watu imani zote.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo ndo maana huwa kunazuka mijadala, na hii mijadala Mwenyezi Mungu na ametoa leseni ya kufanya mijadala, anasema tuwaita watu na tujadiliane nao.
Katika naam, kweli.
Kwa hivyo sio kuwalazimisha, sio kwamba nendeni mkawalazimisha, hapana.
Vitabu vyote
Mwenyezi Mungu amesema tuwaita watu kisha tujadiliane nao kwa namna iliyo bora, kwa maneno mazuri.
bora,
Kwa hivyo kama wewe ni Muislamu ama ni Mkristo au ni Myahudi, bora unaelewa lugha ambayo tunazungumza, karibu sana na usisahau kusubscribe kama nilivyokueleza.
hata kama una dini.
Hata kama una dini hapo utapata.
Njoo tukupa.
Na maswali yote ya dini tunaomba muweze kuyaleta hapo kwenye comments, kupiga simu.
Naam. Naam.
Kuna yale tunaweza kuyajibu hapo kwa hapo, na mengine kama ni magumu inabidi turudi kwa mashekhe zetu au tunachimba vitabu.
Ehe. Naam.
Kama vile hapa tuna kitabu kinaitwa Islamu katika Mwangaza wa Qur'an na Biblia, na tutawaelezeni.
Ndio, ndio.
Tumekuwa tukikielezea hiki kitabu. Ni kitabu ambacho kimekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu ambao wanajifunza elimu ya mjadala.
Naam.
Watu wengi niuliza, nikitaka kuwa kama nyinyi kuongea na watu wa dini zingine nitajifunzaje maandiko? Yaani hiki ukiwa nacho hiki kitabu, inshallah kitakusaidia kuanza namna ya kusemezana na watu, na ujue ni maandiko yapi yanafanana fanana ama yanashabihiana katika Qur'ani na Biblia. Yaani kwa sababu kama kilivyo anwani yake hapa, Uislamu katika mwangaza Qur'ani na Biblia.
Naam.
Ukichukua Biblia unaweza ukapata Uislamu wote humo,
Ah, kweli.
au sio?
Biblia ukiwa utaichukua ukaisoma Taurati, ukaisoma Zaburi, ukaisoma Injili bila kuifungua Qur'ani, usome maandiko namna yalivyo, Uislamu uko kule.
Naam. Naam. Unaweza ukaupata vile vile.
Vile vile vile.
Mambo madogo tu, labda swala ipo, lakini namna ya kuiswali inaweza ikawa tofauti kidogo, kwa kuwa sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumwa akaja kuikamilisha ile dini.
Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, dawa inaendelea.
Naam.
Kuna wale ambao wako kwenye viwanja na kuna wale ambao wako kwenye misikiti na kuna wale ambao hatuwaoni, lakini wana msukumo mkubwa sana kuhakikisha kwamba hii dawa inafika na hawachelewi.
Inafika. Naam.
Wanasema kama ni petroli wanaweka.
Mashallah. Mm.
Na sisi ama niseme mimi sinaga ile ubaguzi.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Dawa tunashirikiana na yeyote ambaye anataka kushirikiana nasi. Kwa hivyo tunawakaribisheni hata wale ambao mnataka kujifunza dawa, njooni kwenye viwanja.
Mm. Naam. Mm.
Wengi wamejifunza mashallah na wanafanya, hata kama haweki kwenye channel, lakini wanafanya, na tunaona matunda, watu wanasilimu kila siku.
Mm. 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 Iko wengi. Mm. Kweli. Mm.
Na pia niseme kabla sijampisha ndugu yangu, wale ambao mmesilimu na hujapata kanzu yako, wasiliana nasi hapo.
Naam. Mm. Mm.
Sio vibaya ukapendezea pendezea ukiwa umevaa kanzu, kofia, abaya.
Ndio.
Maana kuna dada zetu pia wamesilimu wengi lakini hawajapata mavazi.
Mm. Viko vingi.
Naam. Naam.
Mm. Na vitabu pia ya swala.
Vitabu vya namna kuswali vipo vingi ambavyo pia tutawaonyesha.
Exact, vipo. Mm. Ndio, ndio.
Sio vibaya jipatie kitabu, na pahali ambapo utafika ukute labda lugha inakuwa ngumu, unapiga simu tu unaelezewa.
Mm. Mm. Ndio. Naam, naam.
Naam.
Ndio, mashallah. Nafikiri tumemsikiza Sheikh Ramadhan Kuria. Na nilivyoambia azma ama nia ya kuja hapa ilikuwa kumtembelea. Ni mgonjwa na kuna kitu ambayo hatujagusia na ningependa pia nigusie kwa wale ambao kwamba watufuatilie, maana unajua tukizungumza kuna watu wazaona kama mambo mazuri, lakini si hivyo ndugu zangu, kwa sababu Sheikh Ramadhan amekaa ndani kwa muda mrefu, na tukumbuke kwamba ukiwa na maradhi tunajua ni mtihani, lakini mtihani wenyewe ukija una sababu.
Naam.
Kama Mungu anakupenda na anakupa mitihani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pia tunasema alhamdulillah, maana mtihani ikija na sababu mbili. Kwanza ni Mungu kunyanyua daraja na pili kufutia katika baadhi ya makosa.
Naam.
Kwa hivyo kuna mitihani zaidi hapo, ni kwamba mtu pia akiwa na maradhi anahitaji matibabu. Matibabu sio free. Matibabu ni gharama ndugu zangu. Matibabu ni gharama. Na hasa kama inayomsumbua saizi Sheikh Ramadhan ni tatizo kubwa, maana kama ni mgongo sio kitu rahisi ndugu zangu. Hiyo ndio kila kitu. Ikiwa utaweza kutembea, ikiwa utaweza kufanya kila kitu, mgongo ndio ambao kwamba ukiwa mzuri utaketi, ukiwa mbaya hata utalala. Na hii ndio unayo inasumbua muda mrefu, anakuwa anapotea. Sasa kwa wale ambao kwamba wangeweza kumsupport Sheikh Ramadhan, namba zake ziko. Kwanza kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kama alivyosema Sheikh Ramadhan, ni kupitia kitabu hiki. Hii imechukua muda mrefu kukiandika, na wallahi ina masomo mengi. Nishakisoma kitabu chote wakati Sheikh Ramadhan akiitoa, sijui ni mtu wa namba ngapi, lakini katika wale wa mwanzo mwanzo kunipatia kopi yangu kipindi hiyo tukiwa Isli, alinipa moja, na pia vile vile kuna Sheikh anaitwa Abdurrahman kule Isli moja. Kwa hivyo alitoa vitabu hivi akatupatia, na nimekipitia chote nikakisoma. Wallahi, kwa yule mtu ambaye anapenda kufanya kazi ya da'wa, wengi wanapenda kitabu hiki. Ukisoma ukakiweka katika kichwa, maana da'wa ni kichwa tu. Ukiweka yale maandiko katika kichwa, bas unajua Muislamu hitaji mambo mengi. Muislamu katika njia ya haki, huyo nataka explanation kidogo na maandiko chache ya kusupport ile explanation, na hapa iko kila kitu.
Naam.
Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba angependa kumsupport, kwanza Sheikh Ramadhan, tafuta kitabu hiki. Tunaweza kipataje kwanza kwa mtu yuko mbali na yuko karibu?
Hiki kitabu, naam,
Maana Nairobi utampata.
hata kwa wale wako mbali wananunua. Kuna watu wanaagiza kutoka Marekani, sijui Uingereza, Uarabuni, na vinafika.
Aha. Ndio, ndio. Naam. Naam.
Sema gharama nayo inakuwa juu kutuma.
Kutuma.
Lakini kwa ndugu zetu ambao wako hapa Kenya, Tanzania na Uganda, tunatumia mfumo wa basi na vinafika kwa wakati tena haraka haraka.
Mm. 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 Naam. Mm. Basi. Mashallah. Siku hizi hata kuna njia mingi sana. Kuna hiyo basi, kuna ile ingine inaitwa parcel grid.
Naam.
Ukiweka pale iko Kenya mzima. Kama ni Kenya hata hakuna tabu. Tanzania itawekwa kwa basi.
Naam.
Gharama yake ngapi kimoja?
Hiki gharama yake huwa ni shilingi 1000 ya Kenya, na ni kwa ajili ya kusupport dawa na gharama zingine.
1000 ya Kenya. Naam.
Kama saizi unajua mimi ni mtu wa kujituma.
Mm. Naam, ndio.
Kwa hivyo ukiwa na tatizo kama una mbuzi wengi, si unachukua wawili unauza, alafu sasa na mimi pia najaribu kuuza hivi vitabu Kujisimamia hapa na pale, na sio lazima ununue kitabu, pia unaweza ukachangia hata bila kununua kitabu.
Mm. Mm. Basi, uipate kujisaidia. Mm. Mm. Ndio, ndio. Exactly.
Naam.
Ndio, ndio. Kwa hivyo ni vivyo tulivyoambiwa kwamba ni gharama yake ni 1000. Hiyo ina support
Kuna watu wengine wauliza hiyo 1000 ya Kenya ni shilingi ngapi ya Tanzania? Kama 20,000.
20,000, 25,000, tuseme 25,000 sana.
Sawa. Alafu kuna wengine kutoka nje kama ni wanasema riali, kama ni riali za Kiomani ni riali 3.
Naam. Real. Inaweza kuwa real 3?
Riali 3.
Real 3, 330, real 3.
Alafu kama ni dola tuseme dola 10.
$10. Exactly.
Usiharibu mahesabu, si ndio? Dola 10 nakuwa umechangia kitabu kimoja.
Inakuwa umechangia kitabu kimoja. Kwa hivyo ndio hii, na hii ni kuchukua kwa sababu ya mambo, kusupport dawa, kusupport harakati za dawa, na vile vile katika yale ambayo nilikuwa nasema kama matibabu yake ya Rama.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nunua si eti kwa sababu ya nini? Hapana, kwa sababu wewe chukua kwa ile nia kwanza upate elimu kwanza. Kisha ile upate elimu faida, na vile vile upate ni mchango kwamba dawa ipate kufikia wengine, na pia Sheikh Rama aweze pia vile vile kujisaidia katika mambo kadhaa katika matibabu na kuendesha mambo zake pia inshallah.
Kuna Waislamu huwa wanasema hiki kitabu sasa mimi ni Muislamu tayari, hata nikisoma kinanisaidiaje? Mambo ni mawili, unaweza ukanunua kwa kuwa una hela ukampa mwingine ambaye anahitaji kitabu lakini hana hela, au ukanunua we ni Muislamu ndio, lakini akija si kwa Muislamu kukuuliza maswali mengine utashindwa, utakwama.
Ndio, ndio.
Na huwa tunaona hata baadhi ya misikiti mashehe wanatupigia simu wanasema, nyinyi ndio wale watu wa kusoma Biblia, hapa tuko na maswali yamekuja, tunaomba mje muweze kuyajibu. Kwa hivyo na wewe ukiwa na hicho kitabu unaweza ukajibu maswali mengi.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Alafu kuna Waislamu wengi wako na wafanyakazi ambao sio Waislamu pale nyumbani, unaweza ukamchukulia kama zawadi ukamwambia soma.
Naam, ndio. Ndio, ndio.
Huwezi kumlazimisha, lakini ukimpa kama zawadi anaweza akapitia pitia wakati hana kazi nyingi.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo nafikiri ni haya tu.
Na si maswali hayo unayosema, wacha kusema weza kusaidia kabisa.
Naam. Naam.
Kuna wakati tumeenda muhadhara sehemu za Wajir, kwa mtu akatuuliza, muhadhara mmetuletea sisi hapa tuko Waislamu, tutafaidikaje na muhadhara huu?
Naam. Ndio. Ehe.
Swali gumu hilo.
Ehe.
Lakini ameuliza sisi kama Waislamu tutafaidika nini?
Tunafaidikaje?
Unaona eh? Kwa hiyo ni katika mambo yanakuja mbali mbali, lakini naye watu wanapata faida.
Ndio, ndio.
Wewe ukaa pale kusikiliza muhadhara, ile muda unaopata unaipita upata thawabu.
Lakini acha nikwambie, sio kwamba tunasikiliza mawaidha kwa kuwa hatuyajui.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu amesema ukumbusho unafaa waumini.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo hata ule muhadhara unapowatajia watu tu kuhusu Mwenyezi Mungu, yani ama kuamrisha mema, unaambiwa hakuna kheri kubwa katika mikusanyiko mingi isipokuwa katika mambo mangapi?
Naam. Matatu.
Mojawapo ni kuamrisha mema na kukataza yale maovu, au kuamrisha watu kutoa sadaka, au ile islah baina nas, kusuluhisha mita watu wamekosana kosana na nini, ukahubiri amani na nini.
Naam. Ndio. Ehe. Naam, naam.
Kwa hivyo dawa yetu inagusia nyanja zote hizo.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo hata kama wewe ni imamu na una elimu kubwa kutuliko, lakini kuna kitu kidogo pia tunaweza kuwa tunajua ambacho hukijui.
Ehe, kweli.
Ukikaa pale unaweza ukatoka na pointi moja. Unajua hata mtu ambaye unaona kama akili yake haiko timamu, akizungumza kwa dakika 20 huwezi kosa neno moja, pamoja na kuwa hayuko timamu, huwezi kosa neno moja la kuchukua katika maneno yake.
Ndio. Ndio. Kweli.
Naam.
Ni kweli.
Kwa hivyo naam.
So nafikiri nimeongea ilikuwa point moja, na point ya pili Waislamu ni kwamba msupport channel hizi, msupport dawa, na hasatan kwa wakati huu support mzito ambao kwamba tunahitaji nafikiri ni kwa Rama.
Naam.
Namba ataweka yako pale inajulikana kwa sababu ya matibabu na hali, yani ile matibabu yake nafikiri inahitaji gharama iko juu kidogo, ashawaelezea. Kwa hivyo namba yake mtaiona pale juu, mtatumia namba yake katika kusupport ili kwamba unajua tunasikia vibaya katika kazi ya dawa ni kama mpira. Ikiwa mtu mmoja anakuwa weak, pia kuna pata ambayo kwamba inalemaa. Kwa hivyo pia maombi yetu na dua yetu ni kwamba Mwenyezi Mungu ampe shifa haraka ili kwamba arudi katika uwanja wa dawa.
Amin.
Sehemu napata ambayo kwamba alikuwa anacheza ni sehemu kubwa, walikuwa wanafuatilia ni wengi.
Kwa hivyo unapokuwa pia tuna sisi wenyewe pia tuhisi kwamba na mimi nitafanyaje kumuonesha kama Rama na mimi ni ndugu yake na karibu yake, hasa katika wakati kama huu. Ni kipindi mzuri ambaye kwamba umsupport ili kwamba anapopata ile support mzuri apate matibabu ya haraka mzuri, arudi katika uwanja, tuendelee katika shughuli zetu za dawa, itakuwa vizuri sana. Hii ni maombi yetu sana.
Naam, najua tena pamoja na matibabu ukiwa huendi sasa shughuli zako za kila siku tena najua kuna vifaranga wanahitaji tena kuletewa chochote.
Naam. Ndio hiyo.
Kwa hivyo mambo ni mengi ukiwa umelala kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa mazito, lakini iwapo utaweza kusupport kwa kununua kitabu hiki, unaweza kununua hata vitabu 10 na Sheikh Abbas atakuja atavichukua, ataingia uwanjani atagawa bure, mwingine atakuja atavichukua.
Ndio hiyo, kuna vifaranga nini? Exactly. Naam. Ndio. Naam. Naam, naam.
Unaweza ukanunua hata vitabu 100, vitabu 200, na inshallah ukitaka ripoti yake utapewa tu inshallah, kwa sababu mambo mengi huwa tunafanya tunarekodi kwa ajili ya kuonesha watu kwamba kazi imefanyika.
Naam. Naam. Inshallah. Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo nafikiri sina mengi mimi ya kusema isipokuwa ni kushukuru sana kwa wale ambao mnaendelea kutegea na kufuatilia, mnakuwa mnatenga muda wenu kufuatilia.
Naam. Naam. Naam.
Na wito tu kwa wale ambao hamjakuwa Waislamu, milango iko wazi, milango iko wazi, unaweza ukasilimishwa popote pale ulipo.
Ndio.
Maana kila siku wanapiga simu wanasilimishwa.
Exactly. Leo kuna mtu amenipigia simu kutoka Kenol.
Naam, ndio.
Anasema kwamba amesilimu baada ya kufuatilia channel yako, baada ya kufuatilia channel ya Salim Dawa, baada ya kufuatilia channel yangu.
Naam, ndio.
Anasema amekuwa anaisikiliza na akawa mwenyewe ni kinyozi.
Naam.
Akawa akiwa ananyoa anafanya kazi yake ya kinyozi, pia anawekea watu wanasikiliza. Wanasema alikia Waislamu wanasema kweli. So dakika ya mwisho akaamua kusilimu na akanipigia leo simu anasema kuna wiki moja katika Uislamu.
Mashallah. Mashallah.
Akasikia raha sana tukazungumza, akasema sawa, ni vizuri. Kwa hivyo hizi channel wallahi watu wanafuatilia, wanapiga simu, wanasilimu kwa wingi sana.
Ndio. Naam. Kwa wingi tena sana.
Si kwamba ati mnaona unaweka okay kuna wale ambao wapenzi wa dawa hawataki hata siku moja ipite akiona content, lakini kuna wengine wanapata faida sana kutoka kwa content hizo. Naam.
Naam, naam. Kwa hivyo shukran sana ndugu yangu Bwana Athman.
Naam, ndio. Mimi naye nikuombea dua upate shifa ya haraka.
Amin, amin. Na Waislamu wote, na Waislamu wote, hata Wakristo wengine naombea dua ndo wasilimu.
Turudi katika uwanja. Na Waislamu. Naam. Ndio, ndio.
Kama ni wagonjwa Mwenyezi Mungu afanye nini na waponye ndo waweze kusilimu kwa wepesi.
Awaponye, ndio. Naam, naam.
Amin.
Na Waislamu naye vile vile pia tumfanyie pia Rama dua, kila mtu penye yako amfanye Al-Fatiha inshallah. Mwenyezi Mungu ampe shifa katika maradhi na iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumpandisha daraja, na vile vile iwe sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfutia katika yale makosa zake ambazo kwamba ako nazo, kwa sababu katika maradhi na mitihani Mwenyezi Mungu akileta, hii ndio makusudio.
Amin.
Si kwamba Mwenyezi Mungu akuletea maradhi ama mitihani, pengine unajua kuna watu akiona mtihani anaona labda Mungu sijui ama nini, vitu kama hayo, lakini huwa Mungu ana test imani yako.
Naam.
Hii ni ile tu test kidogo.
Naam.
Kwa hivyo pia anaangalia subira yako iko wapi.
Ndio.
Kwa hivyo inshallah ni kufanya subira njema na pia vile vile kutarajia kwake shifa, na sisi pia tunatarajia shifa inshallah, ili kwamba turudi pamoja katika uwanja za dawa.
Yani kweli natamani sana huko nje, lakini ndio hivyo, kila kitu ni majaliwa.
Naam.
Kwa hivyo kama tulivyokuombeni wapendwa watazamaji, endeleeni kusubscribe kwa wingi na msaidie kushare, na pia ukiacha like yako hapo na comment. Tunachukua muda kupitia pitia, kusoma na kuelewa maoni yenu na mapendekezo yenu, pia kurekebishwa tunakubali, kukosolewa na kuelimishwa. Kwa hivyo nambari za simu ziko hapo kwa mawasiliano zaidi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahman Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Wapendwa watazamaji, karibuni sana kwenye kipindi kingine cha Dawa Mitaani, na hapa tuko katika town ya Kimilili, bado tunazunguka zunguka huku Western, na mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo. Karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza umefika kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe Na vile vile tuachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kulike na kushare inshallah. Na hapa niko na mzee. Mzee, mimi najulikana kama Ramadhan kama nilivyosema, na ni Muislamu. Na ungetuambia jina lako na dini yako.
Mimi niwe naitwa Paul Khamala Wekesa, mimi ni Roman Catholic, nashiriki na Roman ya Catholic. Niko Kimilili, mahali inaitwa Stabija. Hapo ndio mahali nakaa. Karibu.
Asante sana. Vipi biashara ya bodaboda inawapelekaje na uchumi huu wa mafuta?
Bodaboda imeharibika juu uchumi imeenda juu, hali ya juu kabisa. Mafuta imeenda juu, wateja ukiambia mteja shilingi 200 analalamika hana pesa. Ruto ametupandisha gharama imeenda juu sa excess. Kando na maisha yenye tunaishi nayo.
Yaani sasa hivi mmepandisha bei ya uchukuzi,
Kupandisha pesa ya uchukuzi tumepandisha juu kulingana na hali ya kazi venye inaenda, sio vile tunaenda. Sasa mteja hawezi kubali kulipa shilingi 100 kutoka hapa mpaka Kamukuywa. Anataka alipe shilingi 70, na shilingi 70 kwa mafuta haiwezi enda mahali popote.
ndio maana wengi wamekaa parking.
Ndio wengi wamekaa parking. Wengi wengi hawafanyi kazi ya boda.
Lakini si mliambiwa hii serikali itakuwa ya watu wa bodaboda, itakuwa ya watu wa mama mboga, au huoni kama imekuwa yenu serikali?
Hii maoni imekuwa ya serikali, sio yetu sisi. Hii maoni ya serikali, wenye wako navyo ndio wanashughulika nayo, sio sisi. Sisi tunakaramika karama kali sana kwa sababu kuhusu na kulingana na mafuta venye inaenda na karama venye iko juu. Sasa tutafanya nini? Tunaomba tusaidiwe. Hiyo tu ndio mimi naomba.
Inshallah mambo yatakuwa vizuri, tuendelee kumwomba Mungu. Mambo yatakuwa vizuri inshallah. Sasa mimi ni Muislamu na umesema ni Mrumi.
Mimi ni Mrumi.
Ya?
Mimi ni Mrumi.
Wewe ni Mrumi,
Mimi ni Mrumi.
unafuata Warumi.
Mimi nafuata Warumi.
Sasa Warumi wanasemaje? Wanatufundisha nini?
Warumi wanatufunza mali kuna hukumu, unaenda vile hukumu inaenda. Kienda kwa Biblia, najua wewe ni msomi, utanisomea, angalau sitaelewa ndani sana, lakini ukienda kwa Warumi kuna vile watakuelekeza. Hii maisha sio yangu mimi na wewe, ili hali ilitoka wapi? Kule juu. Na Mungu alitufunza kitu kimoja. Yeye akitufunza alituambia kitu kimoja. Nimekuumba, nimekuweka kwa dunia, lakini mbele, jua yenye iko mbele ni nini kwako wewe mwenyewe? Na je, utaielekezaje wenye uko na wao nyuma? Naomba nielekeze hapo.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua Warumi wanatufundisha nini, lakini bado hujanijibu. Unaona umenibadilishia swali mwenyewe nikujibu mimi.
Nijibu.
Sasa mimi kama Muislamu naweza kufundisha tu nikwambie Mwenyezi Mungu alituumba akatuweka duniani, lakini pia akatuambia sababu gani alituumba. Umewahi kuona Qur'an?
Qur'an naijua lakini sielewi ndani.
Ukisoma katika sura ya 51 aya 56 ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatoa sababu kwa nini alituumba. Anasema hakuwaumba majini na watu ili wapate kumwabudu. Kwa hiyo sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndio sababu ambayo Mwenyezi Mungu alituumba kwayo. Sasa mimi nilikuwa nataka tu kujua Warumi wanafundisha vipi? Je, tumwabudu Mungu au tumwabudu nani? Lakini ulivyoniambia wewe ni Roman Catholic, nikajua wewe ni wale watu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, si ndio?
Mungu Roho Mtakatifu.
Alafu mko na mtu anaitwa Baba Mtakatifu.
Baba ni baba tu, lakini naye pia alizaliwa kama mwanadamu dunia hii, na aliumbwa kuja kueleza injili ya vile inaenda, na akaingia kwa kitabu, nao pia hawakusomea, walisomea mambo ya Mungu, kwa sababu Mungu wakati aliumbwa alizaliwa na akawa mfano wa kiumbe ya mwanadamu dunia hii.
Mungu.
Mungu anaitwa Yusufu. Sawa, ni Mungu tu. Akaumbwa kwa sababu ya mwanadamu, na akasema, nimewaleta dunia hii Lakini hapo hivyo mtakuja kunisikiza mimi.
Sasa huyu aliyeumbwa ni Mungu.
Mungu.
Huyu Yesu.
Yesu ndiye aliumbwa na Mungu.
Na mnamchukulia yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu wetu kwa sababu hiyo ndio tunajua.
Kwa hivyo Mungu alimuumba Mungu mwenzake.
Hiyo imenipita. Hiyo imenipita.
Hiyo imekupita.
Hiyo imenipita.
Sasa katika Uislamu Qur'ani inasema, Qur'ani, ngoja nikuzawadie kitu hapa. Nataka nikuzawadie kitu.
Ine Biblia Korani wasi.
Sasa hii usome about Islam. Kuna hizi pamphlets nataka niwagawie hapa muendelee kusoma. Kwa hivyo Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Unaona? Mwenyezi Mungu, hizi ni nguzo za Uislamu hizi. Hizi ni nguzo za Uislamu. Unaona? Inaanza kwa kukueleza nini maana ya Uislamu, alafu inaelezea hapa kuhusu nguzo za imani, inakuja nguzo za dini, inaongea kuhusu Yesu, manabii wengine kama vile Mtume Muhammad, inaongea kuhusu siku ya Kiyama hapa. Na inakuambia kuna siku ya mwisho utaenda kwa Mwenyezi Mungu ukahukumiwe. Kuna mambo mengi sasa, hizi nazo ni nguzo tano za Uislamu. Kama hii shahada, kuna maombi, mnasema maombi nyinyi, inaitwa swala, kuna hii zaka, kuna kufunga saumu na kuna hija. Unaona? Sasa hiyo ujisomee polepole mpaka utaelewa, sawa?
Sawa, nimeelewa.
Na unajua nini kuhusu dini ya Uislamu wewe?
Sielewi ndani ya Uislamu kwa sababu mimi ni Mroma, mambo ya Uislamu sijawahi ingia ndani. Lakini ni kulingana na venye tunaenda na maelekezo venye tunaenda, naweza elewa ndani kidogo tu ya juujuu.
Sio kidogo sana.
Naelewa sana, ndio.
Si unajua kusoma Kiingereza?
Naelewa.
Sasa hii jisomee polepole, utakuwa umeuelewa Uislamu nafikiri kama 90%.
Asante karibu.
Asante sana na mimi nimefurahi.
Asante karibu.
Haya.